Mambo ni moto kweli kweli bwana. Vipi mpenzi mtazamaji wa Sheria East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na fresh kama kawaida, kama balabala kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo itaenda kuhusisha watu wawili. Nitaenda kumzungumzia hapa mtu mzima kutoka lebo ya Kings Music ambaye ni Alikiba, na pia vile vile nitaenda kumzungumzia na Harmonize. Bwana, kuna jambo ambalo limetokea kati ya watu wawili kuonyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kutukana na Alikiba na siku ya leo katika mitandao ya kijamii. Hivyo bwana, kisha kwa tu mwanzo hadi mwisho ili kujua ni chanzo, sababu na nini kipi ambacho kimepelekea mpaka Alikiba ameweza kumtukana Harmonize siku ya leo. Na pia vile vile hakikisha una alama nyekundu hapo ndio subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi nakujina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo inakuhusisha watu wawili, tunataka kumzungumzia hapa Alikiba na pia vile vile tunataka kumzungumzia na mtu mzima kutoka lebo ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Harmonize. Bwana, kuna habari imeonyesha wazi kabisa Alikiba ameweza kumtukana matusi ya nguoni msanii mwenzake kutoka lebo ya Konde Gang ambaye ni Harmonize. Labda nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hata wahenga washasemaga kwamba kikulacho kinguoni mwako, na mtu wa karibu ndiye mtu ambaye anaweza kutendea ubaya kuliko mtu wa mbali. Inaonyesha wazi kabisa moja kati ya watu ambao Harmonize amekuwa akiwakinga na akiwawekea kifua mbele basi ni Alikiba. Alikiba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakikingiwa sana na Harmonize kifua, yani kinaonyesha wazi kwamba hata yale majabali ambayo yanatoka upande ule wa WCB basi upande ule wa Alikiba hawezi kumgusa kabisa, anapitia kwanza upande ule wa Harmonize ndio aweze kufika upande ule wa Alikiba. Na hata ukiangalia kwa makini zaidi utaweza kugundua kwamba hata Harmonize ameweza kumuimba katika nyimbo yake ile ya Teacher na ameweza kumsifia Alikiba na pia vile vile ameweza kumponda Diamondplatnumz. Hivyo inaonyesha wazi kwamba yeye kwa upande ule wa Harmonize, yeye beef lake yeye na Alikiba alipo kabisa, ila yeye Alikiba ndio ameanzisha beef hili kati yake yeye pamoja na Harmonize siku ya leo. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba moja kati ya bifu ambalo limekuwa likisumbua sana katika nchi yetu ya Tanzania ni bifu lile la Alikiba pamoja na Diamondplatnumz. Lakini hili ni bifu jipya kabisa likitokea katika uso wa tasnia ya burudani kwa ujumla. Nazungumzia hapa bifu lile la Harmonize pamoja na Alikiba ambalo limetoka siku ya leo katika mitandao ya kijamii. Nitaenda kukupa sababu ambazo zimepelekea bifu hili kutokea mpaka Alikiba ameweza kumtukana Harmonize matusi ya nguoni katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile ameweza kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye Alikiba ndiye king na ndiye mfalme wa muziki wa Bongo na ndiye namba moja katika muziki ule wa Bongo Flava. Sasa tukianza na habari, nikukumbushe tu mtazamaji kwamba Alikiba sasa hivi anajiandaa kutoa albamu yake ambayo inafikia jina la Only King, Only King. Hii ni albamu ambayo inatarajia kutoka ndani ya mwezi huu wa 10 katika mwaka huu 2021 siku hizi za karibuni. Lakini inaonyesha wazi kwamba na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa taratibu sana katika muziki wake huu wa Bongo Flava, na amekuwa mtu ambaye ni humble, hapendi utata na hapendi ugomvi katika tasnia hii ya muziki na ya burudani kwa ujumla. Sasa kitu ambacho kimetokea siku ya leo bwana, ni kuonyesha wazi kwamba Alikiba alikuwa akihojiwa na waandishi habari kuhusu swala lile la Harmonize kujaza ukumbi katika nchi ile ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour. Na Harmonize na Alikiba aliweza kujibu kwamba yeye kama yeye Alikiba ana tour yake ambayo inaiandaa ndani ya mwezi wa 12 ataweza kufika katika nchi ile ya Marekani na kufanya tour yake ambayo hiyo ameiandaa katika mwezi huu wa 12. Sasa Alikiba alisema kwamba yeye kama yeye anavyoona kwamba katika upande ule wa show ya Harmonize, show ya Harmonize ipo kawaida sana, yani katika show ya Harmonize basi yake katika upande ule wa kawaida sana, yani yeye kama yeye Alikiba atakuja kufanya kufuru na atakuja kufanya show ambayo itakuwa bomba kweli kweli, na show ambayo yeye kutokea katika wasanii watatu na wasanii wakubwa wote katika nchi ya Tanzania, basi yeye atakuwa kinara katika show katika upande ule wa Marekani. Basi siku ya leo Alikiba ameweza kusema kwamba Alikiba ni mtoto, Harmonize ni mtoto mdogo, na pia vile vile Harmonize ni mtoto mdogo ambaye hawezi kula na chenchi, basi yeye kake upande wake ni nepi tu. Hivyo basi upande wa Harmonize ni nepi tu na sio hawezi kula na chenchi na hawezi kukaa katika mziki wa mzuri katika Bongo Flava katika nchi ile ya Marekani. Bwana, sasa nikuonyesha wazi kwamba kabisa kabisa inaonyesha wazi kabisa kwamba Alikiba yeye kama yeye ameweza kujitapa na kuonyesha wazi kwamba yeye ndio nguli wa muziki wa Bongo Flava na hakuna ambaye anaweza kumpindua katika game hilo la Bongo Flava. Bwana, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize yupo katika tour yake ile ya Harmonize Tour, na siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 10 ataenda kufanya tour yake pale katika mji ule wa New York City, jiji la Malaya kwelikweli, katika nchi ile ya Marekani, na show yake inaweza kuwa nzuri kwelikweli kutokana na kwamba ameweza kualika tu mashughuli katika show hiyo katika ukumbi huo wa New York City. Ameweza kumwalika Wizkid, pia vile vile ameweza kumwalika na Burna Boy katika ukumbi huo wa New York City. Bwana, mambo yanakuwa ni mengi kwelikweli, mambo yatakuwa moto kwelikweli upande ule wa Harmonize na timu zake nzima kabisa ya Konde Gang. Bwana, sasa tukirudi katika habari yetu, inaonyesha wazi kabisa kwamba Alikiba yeye kama yeye ameweza kuonyesha wazi kwamba ishara za wazi kabisa kwamba yeye ndiye nguli wa muziki wa Mabongo, hakuna cha Diamondplatnumz wala hakuna cha Harmonize. Hivyo basi wao wote ni watoto na wale watoto wote ni kazi yao ni nepi tu, hakuna ambaye anaweza kulala na cheche wala kukaa na hela katika tasnia hii ya Bongo Flava. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye Alikiba ndiye nguli wa muziki wa Mabongo, na pia vile vile hakuna ambaye anaweza kumpindua kati yake yeye Diamondplatnumz na Harmonize, hakuna mtu ambaye anaweza kumpindua Alikiba. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili la yeye Harmonize ya yeye Alikiba kusema kwamba yeye ndiye nguli wa muziki wa Bongo na hakuna ambaye anaweza kumpindua, si Alikiba, si Harmonize, sio Diamondplatnumz katika game hili la Bongo Flava. Kuna huyo rafiki la Dickson Kwemba anasema kwamba sidhani kama wewe Alikiba tunaweza kumshinda Harmonize. Na pia kuna mwingine huyu hapa anafika jina la Dickson Mpaye anasema kwamba bifu lako lilikuwa na wewe ni na Diamondplatnumz, hivyo basi usimuingize Harmonize wetu katika bifu lako wewe na Diamondplatnumz. Hivyo basi ukiangalia watu kwa makini unagundua kwamba watu wengi wamekuwa wakimlinda au wakimlinda sana sana Harmonize katika bifu lake kati yake yeye Alikiba na Diamondplatnumz. Hivyo basi watu wengi wanamwambia kwamba Alikiba akae mbali na Harmonize wao na waweze kumwacha mbali, afanye muziki wake yeye kama yeye na asimzungumzie kabisa kabisa Harmonize. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha na comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Alikiba kumdisi ama kumwongelea vibaya Harmonize ama si sahihi? Na pia vile vile hakikisha like na share. Na pia vile vile kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsumbua sana hii Diamondplatnumz katika game la muziki wa Bongo Flava, huwezi kumsahau kumtaja Alikiba. Alikiba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya game la Bongo Flava liweze kufika mbele kwa hapo lilipofika, na pia vile vile amekuwa akifanya kuwa yeye ndio kama role model vijana wengi kabisa kuingia katika game hili la muziki wa Bongo Flava, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakichangia mchango mkubwa sana sana katika game hili la Bongo Flava lifike hapa lilipofika. Sasa ukiangalia kwa makini unaweza kugundua kabisa lebo tatu kubwa katika mji huu wa Bongo, huwezi kutaja lebo ya WCB, Kings Music na ya lebo ya Harmonize ambaye ni Konde Gang Music Worldwide. Bwana, hizi ni lebo tatu ambazo zinafanya vizuri katika tasnia ya Bongo Flava na ni lebo ambazo zimekuwa zikifanya mambo mengi katika mziki wa kizazi kipya na kufanya vijana wapate ajira katika nyanja mbalimbali za burudani na michezo katika aina hiyo ya mziki wa Bongo Flava. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hata upande ule wa Alikiba, Harmonize ameweza kumuibia wasanii wake mbalimbali, ameweza kumuibia Cheedy kutoka upande ule alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa chini ya lebo ile ya Kings Music, na pia vile vile ameweza kuondoka katika lebo hiyo na kuhamia upande ule wa lebo ile ya Harmonize ambaye ni Konde Gang Music Worldwide, ambaye Cheedy sasa hivi ipo chini ya Harmonize, ikionyesha wazi kwamba yeye kama yeye Cheedy anamu-appreciate Harmonize sana sana na anakubali muziki ule anaofanya Harmonize katika kizazi kipya, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia muziki wake wa Cheedy uweze kufika mbali na katika muziki huu wa Bongo Flava. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba baada ya Harmonize kumuimba Cheedy katika lebo ile ya Kings Music, ndio maana ikapelekea ugomvi kati ya Alikiba pamoja na Harmonize. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakimuona Harmonize ni mtu mmoja ambaye anafanya game la muziki liweze kuwa juu. Hivyo basi ndio maana vijana wengi wamekuwa wakimkimbilia yeye Harmonize kufanya mradi tu aweze kupushi vijana wengi waweze kufika mbali katika game hili la Bongo Flava. Bwana, watu ni wengi walikuwa wakitoa maoni yao kuhusu hili, na pia vile vile hakikisha nawe unatoa comment yako kuhusu hili. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi ama sio sahihi? Na pia vile vile hakikisha like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndio subscribe. Bwana, mimi langu jina ndio Chapo, sina mengi ya kuongea, I'm out. Peace. Bye bye.